Ulijisikiaje unaona kanisa limejengwa mwaka 1836, ilikoje kuwaje siku ile?
Kwanza niseme usafiri wangu ulikuwa mgumu sana. Nilipanda fuso lililojaa miwa kwa sababu wakati huo magari yalikuwa mabovu na ya machache. Tulikuwa na magari kama Superstar, mabasi ya kuvuka Saratoga Adventure, lakini yamechoka choka sana.
Marakabasi.
Kwa hiyo ninachokumbuka ni kwamba nilipanda lori na nilikuwa nikueleze tu kwamba nilikuwa sijawahi kufika Kigoma tangu kuzaliwa. Kwa hiyo hata kidogo nipotee, yaani baada ya kwenda Ujiji seminari kidogo nielekee Buzebazeba, na tuseme nilipofika Ujiji seminari, oh, nikasema hawa ndio wale waseminaristi ambao nilitarajia kuwakuta huenda wana maisha ya kisato tunaita, lakini baadaye nasikia wanaita msua mswaki. Sasa mimi nimekuja kuwa padri kwa sababu ndoto zetu tu tukiwa watoto wadogo tunajua ukifika seminari basi umekuwa padri, lakini ule ndio unakuwa
Kumbe unafika pale kwa mswaki. Bangala.
lakini basi hayo maneno tumeyaondoa, tumejitahidi kuyaondoa katika historia. Hayo maneno ambayo ni hayatumiki sana.
Tumiki siku hizi.
Ukilitamka hauna shule. Kwa hiyo ndio namna ya kuyapunguza tu, hakuna namna.
Kumbe Bangala.
Kwa hiyo ukimofendi au ukimsumbua form 1 ukamtesa, huna shule. Ni, yani haina mjadala.
Haina discussion. Yeah.
Kwa hiyo hiyo imepunguza na ikamaliza tuseme.
Kuna tabia moja tulikuwa nayo pale seminari.
Yeah.
Sijajua darasani kama mlikuwa nayo au la. Kwamba tulikuwa tuna imani kwamba mseminari haugui hata kinywa maji ambayo hayajachemshwa. Mfano, yani tulikuwa tuna sijui ni akili mbovu au ni imani ilizidi kipimo.
Ni imani vijana.
Kwa hiyo ile kwa ya kwanza, eti ili mradi tu unapiga ishara ya msalaba ile kama umebariki kama vile padri.
Ndio.
Unajiona ni padri mdogo. Matokeo yake unapigwa typhoid.
Hiyo ipo ndio tuliikuta kwamba mi nasali sana kwanza, tumesali mpaka imepata ile alama ngumu.
Mpaka miguu inakuwa kama ng'ombe na ni mbuzi.
Sasa hata nikinywa hivi sitapata shida. After all nasali kila siku, nakunywa maji baadaye typhoid nini basi.
Sasa leo hii mfano kuna kijana mtumikiaji anakuja anasema, bwana, mimi nahisi kwamba nina wito wa kuwa padri.
Yeah.
Je, ushauri wako ni nini niweze kupalilia wito wangu? Kwa sababu kuwa na wito ni kitu kizuri, lakini inabidi uwe na mazingira au uwe na vitu ambavyo vinaweza kusaidia kuendeleza ule wito wako. Utamshauri vitu gani?
Hapo ni la msingi, ndio napata muunganiko na kile kilichonivutia. Kwa hiyo huenda nilivutiwa na hili vazi, lakini upadri si vazi.
Ndio.
Kuna msemo mmoja wanasema kanzu haimfanyi mtu kuwa padri, si ndio?
Ndio.
Au kukaa karibu na kanisa kukufanyi
Mimi hapa niko hapa jirani, sasa zinapigwa Bwana awe nanyi, namsikia padri.
ndio, basi hakukufanyi uwe mtakatifu, au kukaa karibu na garage hakukufanyi uwe engineer. Niseme tu kwamba baada ya makuzi taratibu, kuna wengine walivutiwa kuwa mapadri kwa sababu waliona nyumba ya mapadri na vioo, lakini wangapi wana majumba ya kifahari? Kuna wengine walivutiwa kuwa mapadri kwenda seminari tu kwa sababu padri ana pikipiki, lakini siku hizi bodaboda zimezagaa. Padri angetamani kuendesha pikipiki. Basi niseme tu kwamba Paulo mtume na maandiko mengine matakatifu sasa, Mungu hutumia vitu vya kipumbavu ili aweze kuinua au kuinua vitu vya hekima. Kwa hiyo huenda nilipenda vazi hili, lakini upadri si vazi hili. Kuna kitu, kuna kichocheo. Na ni bahati mbaya mimi waliokuwa wananisapoti niwe padri, baba yangu alipenda sana na mama yangu. Bahati mbaya baba alifariki au basi yote Mungu. Alifariki niko kidato cha 4, lakini alikuwa anatamani sasa mimi na ningependa wanangu hata wanne wawe mapadre, lakini hakukata tamaa, pamoja na yule kaka yangu Joseph Liberio au maarufu Pablo, aweze yani kwamba kwa sababu alifukuzwa kaka yako usiende.
Ndio Joseph Mbuliwe.
Hapana, baba yangu alinipatia moyo. Na nikupe siri, barua ya kujiunga na seminari baba yangu ndo aliandika, mimi ni copy na kupesti, baba aliniandikia. Kwa hiyo ndoto ya kuwa padre imeanzishwa, unaona ni wazi na Mungu, lakini katika nafsi ya baba. Sasa kijana, nenda seminari. Nikaenda na baadaye nikapalilia upadre ni zaidi ya mavazi, upadre ni zaidi ya vyakula, Upadre ni utume. Na kwa nini sasa nilipenda niwatumikie watu, lakini zaidi ya yote niwe mgawaji wa mafumbo haya matakatifu, sakramenti takatifu. Unaona, Ekaristi takatifu, misa takatifu yenyewe ni huruma ya Mungu, na zaidi ya yote sakramenti ya kitubio. Ninafurahi ninapompatia mtu sakramenti ya kitubio, na mimi ninafurahi pia ninapokwenda kuungama. Nikiungama na mimi najisikia ni mtu mpya. Tunaambiwa ungameni dhambi zenu.
Hili swali ni kwa mtu ambaye hafahamu. Mimi naweza nikasema nafahamu baadhi. Ulizungumza katika madaraja, ulizungumza ushemasi mfano mmojawapo, upadri, uaskofu, lakini katika kubadilisha ule mkate kuwa mwili wa Yesu, askofu huwa anavua kofia, papa lazima avue kofia. Sasa kwa lugha ya mtaani tunasema kwamba yeye ni padri kwanza kabla hajawa papa, yeye ni padri kwanza kabla hajawa askofu. Je, tafsiri ya kitaalamu kama ya nyie ni kwa nini askofu au papa au kardinali anavua kofia? Wote mnakuwa mko sawa na mapadri wote mko sawa, wakati mnainua mkono wenu pale kuweza kubariki na kuweza kufanya mwili kuwa mwili wa Yesu rasmi na ile kuwa damu ya Yesu, ile divai. Kwa nini anavua?
Kwanza niseme katika maadhimisho ya mageuzi ya mkate kuwa mwili wa Yesu na divai kuwa damu ya Yesu Kristo, ni kwamba kwa nini anavua baba askofu au papa, baba mtakatifu anavua? Kwa sababu tendo tunaloliingia lile, Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa wafalme anashuka. Unaona, kuna kitu tunaita consecratio kwa Kilatini, consecratio, consecration, kwamba anatandaza vidole vyake juu ya dhabihu zile, anasema e Bwana, tunakuomba umtume huyo Roho wako Mtakatifu ashukie dhabihu hizi ili ziweze kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Yesu Kristo
Kwa hiyo Yesu Kristo anashuka katika maumbo ya mkate na divai, na hivi anaposhuka Yesu Kristo, Yesu Kristo ni mfalme, Christus vincit. Ni Yesu Kristo ameshinda ushindi. Christus regnant, ni Kilatini nisikuvuruge. Maana yake Kristo tawala, Kristo anatawala. Kwa hiyo Kristo ni mfalme. Yesu Kristo ni mfalme, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, utawala wake ni wa basi si wa dunia hii, bali utawala wake ni wa mbinguni.
wa wafalme na wa mabwana wake ni wa
Kwa hiyo padre, baba askofu na baba mtakatifu wanavua kofia zile, ikiwa ni ishara kuonyesha sasa bosi Yesu Kristo mwamba, Jesus Christ our Lord, our good Lord, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana.
anashuka mwenyewe.
Unasikia majirani zetu wanaimba Bwana wa mabwana hapokei rushwa, wanaimba wajukuu zetu wa madhehebu ya Uamsho wanaita. Kwa hiyo anavua kwa sababu kofia ile, kwa sababu anajua sasa mtu anajua mkubwa wetu kaja, ambaye ndiye mwajiri wetu, Mungu wetu na baba yetu Yesu Kristo.
Okay. Sawa sawa, nashukuru kwa huo ufafanuzi.
Nafikiri umeelewa, umenipata.
Nimekupata vizuri sana. Sasa ndio watu wengine wenyewe wafahamu na wenyewe huku, kwa sababu kuna tafsiri za mtaani, lakini ni nzuri kuonyesha kwamba daraja ya kuheshimu daraja la utakatifu la upadri, na ndio mwenye mamlaka ya kuweza kufanya kuweza kubadilisha concentration.
Hakuna upadre, hakuna ekaristi takatifu, hakuna ekaristi takatifu, hakuna upadre, hakuna ekaristi, hakuna parokia.
Ndio hivyo,
Yesu ndio maana huenda wakati mwingine umeona au umesikia, umeshawahi kusikia kwamba labda padre amechapa kofi labda mwamini, sijui kama umeshawahi kusikia, hujawahi?
sijawahi.
Basi, au amekasirika kwa namna fulani. Yaani utachezea vyote, lakini usichezee sakramenti. Yaani unasema upadre na ekaristi takatifu ni vitu yani vinavyoendana pamoja. Hakuna padre, hakuna ekaristi takatifu. Ndio maana moja ya adhabu ya mtu anaye Anayechezea au anayetempa, unaelewa, anayechezea Ekaristi Takatifu ni automatic excommunication. Maana yake unajifuta wewe mwenyewe katika Ukatoliki. Dhambi kubwa sana hiyo. Ya mtu unaondolewa excommunicado, wanasema
Excommunicado sijui nini kwenye
excommunication kwa Kifaransa, excommunication, excommunication, yani umeondolewa kwenye nini? Kwenye umoja, umejiondoa, sio yani automatic excommunication kwamba you don't believe, hauamini hiki ambacho kanisa linafundisha, linaamini na linaishi.
Kwanza kwa mwenyewe umejiondoa kwanza.
Ndio maana Ekaristi Takatifu siwezi kukupatia bwana, nipelekee siborio. Siborio ni kile mnaita kikombe. Siborio ni kile kikombe, tuseme kwa lugha ya kawaida ya siborio, tunamoweka hostia. Kabla au hata baada ya mageuzo tunaweza tukaweka baadaye tukahifadhi au tukaweka tukahifadhi tabernakulo. Tabernakulo sio friji. Watu hufikiri kwamba tabernakulo ni friji. Hapana.
Ni tofauti.
Lengo kwanza la tabernakulo tangu kanisa la kwanza, ukifuatilia machimbuko kwenye kanisa la Antiokia na hapa Yerusalemu, baadaye kanisa lilipopanuka kihistoria, tabernakulo iliwekwa pale kwa ajili ya kumweka Yesu wa Ekaristi kwa ajili ya wale wagonjwa inapotokea, unaona, dharura, lakini lengo jingine la pili ni kuendeleza ibada za kuabudu Ekaristi Takatifu,
Dharura. Ambapo kila Jumamosi jioni huwa kuna ile
hapa kumwabudu Yesu wa Ekaristi Takatifu. Lakini ibada hizi zina historia. Walioanzisha ibada hizi za kuabudu ni mapadre wa shirika la Wadominikani na Wafransiskani, watawa. Baadaye kanisa limekuja.
sister wangu, mke wangu alikuwa ni Sister Francisca.
Mke wako alikuwa mtawa. Okay, kwa hiyo basi.
Francisca. Okay. Haya, swali lingine tunakuja hapa. Wewe kama padri sasa hivi umekuwa miaka 6, umekaa katika parokia tofauti tofauti, lakini tunafahamu kwamba kila parokia ni tofauti, kwamba kwa miundombinu, lakini sasa hivi barabara zinakuwa ni nzuri nzuri, lakini kulikuwa kuna ugumu wa barabara. Huwa unajisikiaje unapokwenda kijiji cha mbali sana na unakuta kwamba watu wana imani kali sana kule kijijini ndani na walikuwa wanakusubiria wewe? Ile wewe unajisikiaje kwamba nimeenda huku kweli watu japokuwa kwa mbali sana na padri wamenipokea vizuri, wana imani kubwa, wanapenda nikae nao? Wewe unajisikiaje wewe kama wewe?
Najisikia furaha. Siko hapa kuomba msaada watu wanichangie ninunue gari au niwe na gari zima, lakini najaribu kupata mazingira yalivyo magumu, kwamba umeenda sehemu labda umepata pancha, padre amepata pancha, alafu bado Wakristo wataambiwa padre gari lake limemharibikia sehemu fulani. Wakristo watabaki na imani ya kumsubiri padre hata ungefika saa 1. Hicho ndicho kinachotupatia matumaini na kuona kweli mapadre tunahitajika, na dunia hii kwa kweli inatuhitaji sana, kwa sababu tunaleta huruma ya Mungu, tunaleta faraja ya Mungu, na hata mtu angependa tu kuongea na padre, unaona, wakati mwingine tunaisensi ndio au tunaisikia unapopokea simu nyingi, afadha umekuja, uko wapi, tuonane.
Ndio.
Hata kama hana kitu cha pekee sana, walau ameongea na padre ya
Ndio. Na uwepo wako kule unaweza kusaidia mtu mwingine kupenda kuwa padri.
uwepo wako yani uwepo wako kufika pale, unapofika unaona Wakristo hata kama wamekusubiri masaa mawili.
Huwezi kujua.
Hapa tunatofautisha kwamba tusiwacheleweshe Wakristo kanisani, lakini hapa nazungumza katika muktadha kwamba sasa usafiri wako labda ni wa shida. Kwa mfano tunapozungumzia kuna vigango, mimi pale Sunuka ni lazima nipande mtumbwi au boti nizunguke vilima vilima. Unaweza ukaona unapofika pale kwenye rasi au nchi kavu, wanatamani hata kukubeba, unaona. Manake neno la Mungu lina, tuseme, wana kiu na neno la Mungu ningesema, na Biblia ni neno la Mungu na huenda linasomwa sehemu chache au mara chache. Ndio maana kwenye YouTube yangu ya Libe TZ Learning Desk nitaweka vipindi vyangu pia vya Biblia. Tutasoma Biblia moja page baada page.
Lakini pia nimeandaa kijana wangu mmoja aniandalie kama comedy au filamu fulani za kufikisha ujumbe kwa njia ya Biblia ili watu wapate neno, wapate kujua zaidi Mungu anasema nini. Kwa hiyo waamini wetu, niseme kwenye swali la msingi, wanafarijika sana kutuona, na hata kama umechelewa labda kwa umepata mushkila, tunasema matatizo, hicho ni Kiarabu, umepata matatizo njiani, watakuvumilia.
Swali lingine ambalo nataka kufahamu na watu wengi wanataka kufahamu ni kwamba mapadri, maaskofu wanavaa nguo za rangi tofauti tofauti. Kwa mfano hapa ulipo sasa hivi umevaa kijani ambacho abbreviation yake ni chi, kama sijakosea, kama sijasahau. Unaona?
Kijani kibichi.
Kwa hiyo kuna rangi tofauti tofauti. Kuna kipindi mnavaa nyekundu, kuna kipindi mnavaa rangi ya
Mpendwa msikilizaji, ulikuwa unafuatilia kipindi cha moja kwa moja Libe TZ na Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, ambapo alikuwa akifanya mahojiano ya karibu saa 1.5 na Mr. EBM. Endelea kufuatilia kipindi hiki kikwa cha tatu, fuatilia vipindi vya video, kipindi cha 4 na cha 5 na cha 6. Mwanzo na wa kipindi au mwisho wa kipindi ni mwanzo wa vipindi vingine. Subscribe, bonyeza kitufe hicho ili uweze kupata mambo mengi juu ya upadre. Ni mimi Libe TZ Learning toka hapa Misri, Cairo. Subscribe.